Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumekusanyika jioni hii katika ibada ya kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Yesu wa Ekaristi ambaye yuko katika Ekaristi takatifu. Maandiko matakatifu yanasema, hasa andiko ambalo tumelisikia muda mfupi uliopita, ambao inaletwa kwetu na mtume wake Bwana wetu Yesu Kristo, mtume mpendwa kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo, Petro, aliyeandamana na Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yake ya hapa duniani, katika historia yake ya maisha ya mwili hapa duniani, na baadaye anakutana naye katika hali ya ushindi katika mwili wake wa utukufu, anamuimarisha katika imani. Petro alikuwa amekata tamaa kabisa, na mpaka akarudia katika hali yake, katika kazi yake ya uvuvi, katika hali yake ya mwanzo, akasema sasa sioni future, sioni mbele. Akarudi kwenda kuvua samaki, akarudi katika hali yake ya mwanzo, na wanafunzi wengine wakufuatana naye. Yesu akamfuata huko huko katika hali yake ya ushindi ya utukufu, akamuuliza Petro, Petro, je, wanipenda? Akamuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Jibu lilikuwa ni ndio, ndio, wajua Bwana nakupenda. Na Yesu alimkabidhi jukumu kubwa kabisa, chunga kondoo wangu. Anamwambia kazi niliyokupa tangu mwanzo, niliyokuitia ukiwa unavua samaki ni kuvua watu, sio kuvua samaki tena. Kwa anamwambia unaporudi katika kazi hiyo, sio kazi yako niliyokupa, sio wito niliyokupa, chunga kondoo wangu. Ndio maana tangu hapo Petro anamkiri Yesu, manake anafanya toba ya dhati. Alimkana mara tatu na anamkiri mara tatu, manake alimkana kwa ukamilifu kabisa na anamkiri kwa ukamilifu kabisa. Namba tatu katika maandiko matakatifu ni namba inayoashiria ukamilifu, perfection. Maana anapokumbuka alipomkana mara ya tatu, alipoambiwa na alipoulizwa na Yesu mara ya tatu, Petro, Petro anipenda, aliumia kabisa, akakumbuka na akafanya toba ya dhati, Bwana wajua nakupenda, chunga kondoo wangu. Ndio maana tangu muda huo Bwana wetu nani, Mtume Petro alikuwa imara kabisa kumshuhudia Kristo mfufuka bila uoga tena, kwa sababu ameungamanika na Kristo mshindi, amejazwa nguvu, Roho wake Mungu yuko ndani yake, anamshuhudia kwa imani iliyo imara isiyogeugeu, bila kurudi nyuma. Ndio maana analeta neno lake Kristo kwetu sisi, anamshuhudia Kristo, anatuambia kwa nini Kristo alikufa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Anatufundisha sasa kwa nini Kristo alikufa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa mara moja tu ikatosha, mtu mwema kwa ajili ya waovu, ili awapeleke ninyi kwa Mungu. Alikufa kwa sababu gani? Kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya sisi waovu, ili atupeleke kwa Mwenyezi Mungu. Alikufa kwa ajili ya Petro mwenyewe, akamnyanyua, akampeleka juu kabisa, na yuko na Kristo mbinguni. Na kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya wote wanaomsadiki Kristo, kwa ajili yetu sisi ambao tumemsadiki Kristo, tumempokea Kristo kwa neema yake. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumemkiri Kristo, tumeisikia habari njema kupitia kwa mitume wenyewe. Petro mwenyewe ni shuhuda kwamba alikufa kwa ajili yetu sisi. Tunaambiwa, anasema Petro mwenyewe kwa kinywa chake, aliuawa kimwili lakini alifanywa hai kiroho, ambaye alikwenda mbinguni na sasa amekaa upande wa kulia wa Mungu. Anashuhudia kabisa kwamba ni mzima, yu hai, yuko katika ushindi wake, yuko katika utukufu wake. Amepewa taji kubwa kabisa na Mwenyezi Mungu, ametawazwa kuliko, amepewa cheo kubwa kuliko viumbe vyote, na kila kiumbe na kila watu wote watalipigia goti jina lake. Ndio maana nakwambia anatawala juu ya malaika wakuu na wenye enzi, ni mtawala, ni mshindi. Kwa ndugu zangu wapendwa, katika ibada hii ya kumwabudu Yesu Kristo, neno lake Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba Kristo ni mshindi, mtawala daima. Tunaalikwa tuandamane naye katika maisha yetu ya kila siku, ili tuendelee kuitwa washindi, tuendelee kuitwa watawala, tuendelee kuitwa wenye nguvu, wenye mamlaka dhidi ya nguvu za yule mwovu Shetani.
Wenye mamlaka dhidi ya roho chafu zinazotutoa katika maelekeo mazuri ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Yeye ameshinda, tukiungamanika naye hakuna kinachotushinda. Ameishinda dhambi, ameshinda pia kile manake yani dhambi inasababisha kifo, manake ameshinda pia matokeo ya dhambi ambayo ni kifo. Amekishinda kifo, ameyashinda mauti, ni mtawala, hafi tena. Ndio maana yeye anasema ni mkate wenye uzima utokao mbinguni. Anayempokea kwa imani, kwa mastahili, anaungamanika naye, atakuwa na uzima milele, uzima hapa duniani na uzima milele, maana kuungamanika naye katika utukufu wake mbinguni. Mtume Petro alimpokea kwa imani kubwa kabisa, akaungamanika naye mbinguni, na sasa yuko naye katika utukufu mbinguni. Lakini alimpokea kwa imani, akubali kupata changamoto, lakini changamoto hizo zilimpa nguvu, ni kwa sababu alikuwa pamoja na yeye ambaye ni mshindi, Bwana wetu Yesu Kristo, hakurudi nyuma. Petro katika kuihubiri Injili, kuipeleka habari njema, kuipeleka mbele habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, haikuwa kazi rahisi. Pata vizingiti, alipata changamoto, lakini alisimama imara kwa sababu anaye mshindi Bwana wetu Yesu Kristo. Mitume wote ni washindi, ndio maana kanisa limejengwa katika misingi ya mitume, limejengwa katika huyu mwamba Petro. Nasi kwa ubatizo tumejengwa katika mwamba kanisa, tumeingizwa katika kanisa. Kwa hiyo tukiungamanika na kanisa lake Kristo, tukiungamanika na Ekaristi Takatifu ambayo Kristo mwenyewe yupo ndani yetu, ambayo ni kanisa, ndio kichwa cha kanisa, sisi sote ni washindi. Tumsifu Yesu Kristo.